Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu ndege 4 zisizo na rubani za Ukraine na kunasa roketi 7 za HIMARS na Okla karibu na Berdiansk katika mkoa wa Zaporizhzhia na Novy Svet katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumamosi. Anasema silaha za ulinzi wa anga zimeharibu ndege 4 zisizo na rubani za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani karibu na Berestovoye, Krasnorechenskoye na Zalman katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Pavlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Konashenkov aliongeza kuwa roketi 7 za mifumo ya roketi nyingi za HIMARS na Okla zilinaswa karibu na Berdyansk katika mkoa wa Zaporizhzhia na Novy Svet katika eneo la Donetsk People's Republic. Kwingineko, jeshi la Urusi limewaua zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine kwenye maeneo ya kusini mwa mkoa wa Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, na hiyo yote ilikuwa ni katika maeneo ya Kiukraine karibu na Vodanoe, Dobropolye, Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kulingana na Konashenkov, vikundi viwili vya adui vya uasi na upelelezi vilitokomezwa karibu na Novomikhailovka na kaskazini mwa Shevchenko. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, raia wameuawa na wengine 5 kujeruhiwa vibaya kwenye mashambulizi ya Kiukraine kwenye mji wa Pologi katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, anasema hadi sasa tunajua kuhusu vifo vya raia 4 na kwamba wengine 5 wamejeruhiwa vibaya. Kulingana na Rogov, jengo la utawala na duka la mboga ziliharibiwa kwa sababu ya makombora. Roketi kadhaa ziligonga maduka ya mboga na majengo ya utawala, lakini Ukraine amekaa kimya. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie hivi, kutuma vifaru vya Uingereza Challenger 2 kwa Kiev hakutasaidia vikosi vya jeshi la Ukraine kugeuza mkondo kwenye uwanja wa vita, lakini kutasababisha kuongezeka kwa operesheni za mapigano na kusababisha hasara zaidi, ubalozi wa Urusi huko London umesema kwenye taarifa yao kwa vyombo vya habari. Siku ya Jumamosi, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alimwambia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba London inaahidi kutuma vifaru vya Challenger 2 na mifumo ya ziada ya mizingo huko Kiev. Idadi kamili ya silaha haikuwekwa wazi. Hata hivyo, gazeti la The Sun liliripoti kwamba angalau vifaru 12 vya jeshi la Uingereza vitatumwa. Mipango ya serikali ya Uingereza ilianza kufichuliwa kwa vyombo vya habari vya Uingereza mapema Januari. Gazeti la The Sun liliripoti kwamba serikali ya Uingereza ingetuma mara moja vifaru 4 vya jeshi la Uingereza Challenger 2 na mengine 8 kufuata muda mfupi baadaye. Kulingana na gazeti la kila siku, Sunak lilifanya mazungumzo na wakuu wa ulinzi na usalama akiwaambia inapaswa kuwa kipaumbele cha uendeshaji. Hapo awali vyombo vya habari vya Uingereza viliripoti kwamba vifaru 10 vitatumwa Ukraine, lakini The Sun linasema kuwa Sunak na waziri wa ulinzi Ben Wallace wameamua kutuma kikosi kamili ambacho kinaweza kujumuisha hadi mizinga 18. Wakati huo huo, makamu wa marsho wa RAF Air Marshal Sean Bell anasema katika mahojiano na Sky News kwamba mizinga mikubwa ya Challenger 2 itakuwa ya Uholanzi mara mbili kwa Ukraine na ingechukua nafasi kubwa ya mafunzo. Pentagon ilitangaza mnamo Januari 6 kwamba ilikuwa ikitenga zaidi ya dola bilioni 3 katika kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Kiev, ambayo pia itajumuisha magari ya kivita ya Bradley ya Marekani na Marder IFVS yaliyotengenezwa Ujerumani. Ufaransa kwa upande wake inapanga kutuma mizinga ya magurudumu ya AMX-10 RC kwa Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeangamiza ndege 3 za D-20 huko Kharkov na Jamhuri za Watu Donetsk wakati wa vita vya kukabiliana na Battery. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumamosi. Konashenkov aliongeza kuwa ndege mbili za 2C3 Acacia za kujiendesha ziliondolewa karibu na Vasilievka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Howitzer D-30 na Howitzer 2S1 Gvozdika iliyojiendesha yenyewe pia ilifutiliwa mbali karibu na Novodmitrovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Guliai Poli katika mkoa wa Zaporizhzhia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya Urusi vimewaangamiza zaidi ya wanajeshi 30 wa jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk kama sehemu ya operesheni maalum ya kijeshi. Russia inasema waziri mkuu wa Japani ni msaliti wa wahanga wa mashambulio ya nyuklia ya Marekani.
Naibu wa mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia amesema kuwa waziri mkuu wa Japan ni msaliti wa wahanga wa mashambulio ya nyuklia ya Marekani nchini mwake na kusisitiza kuwa waziri mkuu huyo anatumikia malengo ya kibeberu ya Marekani. Dmitry Medvedev ametoa shutuma hizo nzito na kali kwa waziri mkuu wa Japani Fumio Kishida na kusema kuwa Kishida anajaribu kufumbia macho uhakika kwamba nchi pekee iliyowahi kutumia silaha angamizi ya nyuklia katika historia ya mwanadamu ni Marekani na kwamba Japani ndiye muhanga pekee wa silaha za atomic zilizofyatuliwa na Marekani dhidi ya wananchi wasio na hatia wa miji ya Nagasaki na Hiroshima. Medvedev amegusia tamko la pamoja lililotolewa na waziri mkuu wa Japani Fumio Kishida na Joe Biden, rais wa Marekani, kuhusu uwezekano wa kutumia Russia silaha za nyuklia huko Ukraine na kusema kuwa tamko la viongozi hao wakuu wa Japani na Marekani ni aibu na fedheha. Katika tamko lao la Ijumaa, Kishida na Biden walidai kwamba kuna wajibu wa kuwekewa vikwazo zaidi Russia kwa kisingizio cha vita vya Ukraine na kudai pia kuwa kuna tetesi za Russia kutumia silaha za nyuklia huko Ukraine na jambo hilo halikubaliki kabisa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, mkuu wa kamandi ya ulinzi wa kimtandao wa Ufaransa ametahadharisha kuhusu hatari ya ujasusi wa Marekani kwa bara la Ulaya. Jenerali Aymeric Bonnemaison, mkuu wa kamandi ya ulinzi wa kimtandao, ametahadharisha kuwa ikiwa nchi za Ulaya zitaruhusu timu za ulinzi wa mtandao za Marekani kufuatilia mitandao yao, basi zitakuwa katika hatari ya kufanyiwa ujasusi na nchi hiyo. Kabla ya indhari hii, mkuu huyo wa kamanda ya ulinzi ya kimtandao wa Ufaransa amesema kwenye mkutano wa kila wiki na waandishi wa habari kuwa kuongezeka harakati za timu za ulinzi wa kimtandao za Marekani kumeibua maswali katika kanali za Ulaya. Jenerali Aymeric, mkuu wa kamandi ya ulinzi wa kimtandao, Disemba mwaka jana alizungumza katika mkutano wa faragha na kamati ya ulinzi ya bunge la Ufaransa na kuzitaja operesheni hizo za Marekani kuwa ni hujuma na uchokozi. Inafaa kuashiria hapa kuwa Marekani ilikuwa na ushawishi mkubwa barani Ulaya katika fremu ya ushirikiano wa Transatlantic katika miongo ya karibuni. Hii ilitokana na nchi za Ulaya kuhitajia misaada ya kifedha ya Marekani kwa ajili ya kujenga upya Ulaya. Aidha, vitisho vya usalama viliondolewa pakubwa baada ya vita baridi kufuatia kuanguka Umoja wa Kisovieti na mchakato wa kuziunganisha nchi za Ulaya ya kati na mashariki katika taasisi za Ulaya kama vile Umoja wa Ulaya na Umoja wa Kijeshi za nchi za Magharibi NATO. Lakini mahusiano ya kiusalama kati ya Brussels na Washington kwa mara nyingine tena yameimarika licha ya hatua za kichochezi za NATO, hususan za kujitanua kwake kuelekea upande wa mashariki mwa Ulaya ambazo zimekabiliwa na radiamali kali ya Russia ikiwa nchi mrithi wa Urusi ya zamani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, serikali ya Uingereza inaeleza kwamba ndiyo serikali iliyopanga au kufanya mapinduzi katika nchi zaidi ya 27 duniani. Kivipi? Nisikilize kwa makini. Kituo kimoja cha utafiti nchini Uingereza kimefichua kuwa tangu vilipomalizika vita vya pili vya dunia, serikali ya nchi hiyo imepanga au kufanya mapinduzi zaidi ya mara 40 katika nchi zaidi ya 27 duniani. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu la Iran, IRIB, kituo cha utafiti cha Uingereza kiitwacho Declassified kimetangaza kuwa operesheni za kijasusi na kiintelijensia za nchi hiyo dhidi ya serikali za kigeni zimefanywa dhahiri au kwa siri na nyingi zao zimeshindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kabla ya hapo, Declassified ilichapisha ripoti yenye ushahidi wa kuaminika ya uingiliaji wa jeshi la Uingereza katika kila pembe ya dunia, ambayo inaonyesha kuwa London imetumia jeshi lake kufanya mapinduzi dhidi ya serikali za kigeni au kutishia kuingilia kijeshi zaidi ya ilivyotangazwa na vyombo rasmi vya habari. Kituo hicho cha utafiti cha Uingereza kimefichua pia kuwa tangu mwaka 1945 hadi sasa jeshi la Uingereza limeingilia kijeshi mara 83 katika nchi 47 duniani. Je, vipi mtazamo wako? Sasa nikwambie pia Uingereza kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa ndio nchi ghali zaidi barani Ulaya kuishi kutokana na matatizo makubwa ya kiuchumi na kifedha yanayoikabili nchi hiyo. Imeelezwa kuwa ongezeko kubwa la mfumuko wa bei kuwahi kushuhudiwa huko Uingereza na ongezeko lisilozuilika la gharama za maisha nchini humo zimeiweka nchi hiyo katika hali mbaya zaidi ya kiuchumi katika nusu karne iliyopita. Utafiti uliofanywa nchini Uingereza, Ujerumani, Uhispania, Ufaransa, Ureno, Ugiriki na Italia Unaonyesha kuwa bei ya chakula pamoja na bei isiyodhibitiwa ya mafuta, tiketi za treni na vitu vingine muhimu ni ghali zaidi nchini Uingereza kuliko nchi zingine za Ulaya. Aidha, imebainika kuwa gharama kubwa za maisha pia zimekuwa zikiibua mashinikizo makubwa kwa wastaafu nchini humo. Nchi zote za Ulaya zipo kwenye mtikisiko wa kiuchumi huku mfumuko wa bei ukiongezeka bila kudhibitiwa. Lakini kwa mujibu wa tathmini ya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo, uchumi wa Uingereza upo katika hali mbaya zaidi katika nyanja zote ikilinganishwa na nchi nyingine za G7. Matatizo ya kiuchumi na kimaisha nchini Uingereza ni makubwa kiasi kwamba mamia ya maelfu ya watu waajiriwa wa sekta ya umma, kuanzia wafanyakazi wa reli na posta hadi wauguzi na madereva wa magari ya wagonjwa, waligoma katika siku za mwisho za mwaka wa 2022 kupinga hali ngumu ya sasa. Huo unatajwa kuwa mgomo mkubwa zaidi wa wafanyakazi wa sekta ya umma nchini Uingereza kuwahi kuikumba nchi hiyo katika kipindi cha miaka 30 ya karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.